Alikuwa na kulikuwa na mushkili baina ya Uhuru na Ruto. Na Uhuru alikuwa mtu wa pombe na alikuwa anaambiwa ni mtu wa pombe, ni mlevi. Kama mlevi hakukufukuza Mkristo, kwa nini Mkristo afukuza Mkristo mwingine? President ameoa, bibi yake ni wa kanisa. Gachagua ameoa pasta. Sasa kama watu wa kanisa hawasikizani, sisi watu ambao kuokoka inakuwaga kizungumkuti, tutafuata nani? Kwa sababu unajua wale ambao wameokoka wanatakikana kutuonyesha ya kwamba wanakaa mzuri, ili tuone ya kwamba kuna mbinguni baada ya hapa. Sasa kama wao wanapigana, mimi ninaona ya kwamba mbinguni ina shida. Mimi nimeona mbinguni kuna shida kubwa, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba mpende jirani yako kama una, alafu inasema wawili hawawezi enda njia moja kabla hawajakubaliana. Tuambie hao wawili walikosania wapi? Na kama wakati Uhuru alikuwa na kulikuwa na mushkili baina ya Uhuru na Ruto. Na Uhuru alikuwa mtu wa pombe na alikuwa anaambiwa ni mtu wa pombe, ni mlevi. Kama mlevi hakukufukuza Mkristo, kwa nini Mkristo afukuza Mkristo mwingine?